Toka kidogo kwa nini ni Alai alikuwa amepost post fulani hapo and alikuwa anaonyesha bills za ma nini. So alikuwa anasema Kenyans, nobody is looting the country and more so the counties more than a clique of popular lawyers whose practice does not involve anything more than signing a document. LSK should be ashamed on their behalf. Then akaweka hii list. Kuna malawyer like since 2022, hii ni August 2022, si ndio?
Yeah.
Hadi January 2024, Nairobi County bill ya lawyers ni 1.345 billion. So lazima tujiulize hizi ni kesi gani?
Mi nimeona kitu
1.345 billion.
naona hiyo ni kama wanaosha hiyo ni corruption.
That's in 2 years.
Yeah, ni corruption, yeah.
Juu ni imerelate na hii stuff yenye ulikuwa unasema au ma CSS wenye walikuwa wanasema wako na ma law firm. Ati do yao mostly wanatoa kwa law firm.
Yeah.
Unapata? Hiyo ni kama tu, but kama gava inakuanga hivi unapata maybe kama we ni nini governor ama MP una overquote kitu. Unajua uki overquote kitu kama hiyo seme lawyers, hakuna design msee atasema no, you are supposed to be paid this money.
Yeah.
Yeah, so unapata wana overquote tu kitu alafu
But unaweza try kuimagine, 'cause hata kuna time kulikuwa na clash. Kulikuwa na clash kati ya Sakaja na nani anaitwa nani? Donald Kipkorir. 'Cause Donald Kipkorir peke yake alikuwa na bill ya I think 1 point something billion. Huyo ni msee mmoja.
It was almost, yeah.
So hata ase wa sijui 55 million, ni watu, ni wamesota jo. So kulikuwa na hiyo nini, but swali ni hizi case wanadu, si mi na feel ni kama it's easier kuzisettle out of court, like 1.345. Naweza taka kujua hizi ni kesi gani, 'cause Kenya unaweza pata kuna msee amesue Nairobi County anataka arudishiwe 5K, wanaenda wanatafuta lawyer, lawyer analipwa million na fight 5K. Unajua hivyo?
Yeah, because maybe it will expose. Unaweza pata hiyo kesi ya 5K might end up frying bigger fish. So maybe trying to kill the story.
Yeah.
Yeah.
But it's still
The lawyer you retain.
But buda hapo hivyo do inaibwa vibaya sana.
Yeah.
Juu huwezi sema ati quotation ya huu lawyer ni 10K, wanaweza overprice unawagawania mbele mbele.
Yeah, 'cause hapa I think the smallest quotation nimecheck kama lawyer ni 3.5 million. Hiyo ni the smallest, eh? Kuna wengine hapa wanajiita nini? Wanajiita refer to annex 7. Acha nione. Refer to annex 2. Wanajiita Andrew Onguka Ombwayo and Co Advocates, eh?
Ati anguka, anguka.
Yes, wanaanguka nayo jo.
Anaanguka na do yetu.
Check it, kuna 160 million jo.
Damn.
Hiyo ni 160 million. Then kuna wengine refer to annex 8 au ni Kwanga Mboya and Co Advocates. Hiyo ni whatever, but wanaweza to sue for defamation. Oh, yeah.
But nini?
I don't know.
But sini kitu yenye kuka
Like it's
If they are
public
yes, like, but this makes no sense
old money, they should be.
160 million it doesn't make.
that the biggest bill ya the Nairobi County ni lawyer fees. I think kunafaa kuwa ukipata hizi countries ziko developed, eh? Kuna kuwaga na hiyo story ya district attorney, unajua hivyo?
Yeah.
So the district attorney anakuwaga ni lawyer wa hiyo district. Waswako states mtatuchanua hiyo story. So kukiwa na kesi, yeye ndiye ana argue on behalf of the taxpayers. We need a lawyer on salary. Unajua hivyo?
Yeah.
Kusata kama tunalipa huu lawyer 1 million shillings a month, ama hata kama tunalipa, even if you are paying how many, let's say tuna pay 10 lawyers, eh?
True. True.
Na every lawyer ni a million shillings, hiyo ni 10 million. After 1 year ni 120, after 2 years ni 240. It's less than 1.334.
It's less than. That's a drop in the ocean.
By the way, hiyo ni kitu inafaa.
Acheki
I think they need a counter, raya ya ku protect yeah.
Juu kama umesema ni how many billions?
1.345 in 1.5 years.
1.5 years. Imagine. Tukiseme tungekuwa hata tunapata moja hata kama ni lawyer mnoma aje tunamlipa mita per month.
Yeah. Kuzinamaanisha Nairobi County ina spend at least a billion shillings every year on lawyer fees. Which lawyer fees? Which cases are these? Because if Nairobi is being sued, mimi as a Nairobi resident, unajua Ian, wewe hufai kuongea, you are a Kiambu resident.
Yeah, ushuru wako.
Mimi as a Nairobi resident, mtu wa kujitegemea.
Ika itakuja na Mtu wa e-teams.
Wajua kulipa ushuru ni kujitegemea. Sisi watu tunajitegemea lazima tujue kwa nini ido 1 point, This is ridiculous, man.
Mtu wa team, you are team player. Yeah. Yeah. Hizi ni cases gani? Why are they not going away?
Kitu nashindwa ni why don't we know these cases? So ni case gani unajua against Nairobi County?
Sijui, you I can't think of any.
Maland.
Because this is public interest, unajua hivyo?
Maland.
Nimekwambia it's public interest, tunafaa kujua. Na hata kama ni land, this is ridiculous too.
But buda, unajua kuna vitu zingine hata tushout aje, hata Wakenya tuliaje, hazitawahi change. Juu because hiyo stuff, unaona the same thing imehappen hapo. Iko pia kwa ma MP au ma CDF funds. Zina happeningi tu hivyo, but since wote wanakulia hiyo do. Si unapata MP, acha nisimtaje jina. Msee unapata maybe payslip yake iko na 5000. But ukiona life anaishi, hizo madozi hutoka hapo, na hakuna siku yenye utaisema hazitawahi change juu wote wanadishingi kutoka hizo stuff.
Yeah.
Na hizo stuff ni vitu hata hazitawahi change.
Yeah. Kuna hiyo jo. Alafu tukitoka hapo tuende Namibia kidogo. Namibia is killing 723 wild animals to feed people as it faces the worst drought in a century. So zile animals wanaenda kukill, kuna 300 zebras, 100 blue wildebeest. So zebra ni kaa kukula punda, si ndio? Blue wildebeest hiyo ni ng'ombe wild, hiyo nimekubali. 50 impala, of course nitaenjoy impala. Impala ni kaa goat, si ndio? Aka goat ka kienyeji, niko sure ni katamu mbaya. Alafu kuna 60 buffalo, 30 hippos, alafu 83 elephants.
What the fuck?
So.
Elephant inakulika.
Ukiona njaa? Kukiwa na njaa, mi nishasemaga hapa tu. Kukiwa na njaa mi naangalia tu na nyoka tuko mmoja wetu anaenda.
Bro,
Mmoja wetu anaingia kwa tumbo ya mwingine.
ukanikumbusha kuna siku, kuna time niliarestiwa hapo Central Police Station. Bro, nilikuwa sijaspend a whole day bila kudishi. Na nilikuwa najiambia siwezi kula chakula ya nini.
Ya jela.
Bro, ilikuwa sijakula, nilikuwa tangu asubuhi hadi jioni sijakula. Time yenye waliarrestingi Boniface Mwangi. So nilikuwa nimempelekea jacket, so nikaanza kurecord gari. Bro, nilipigwa jeki ingine hapa hivi na karao mwingine. Kanizaba mavibare. Na hiyo day sikukuwa nimekula anything.
Ila tu coffee.
Bro, ilifika saa 2 ya usiku. Bro, nililetewa hiyo nini? Ilikuwa cabbage na githeri. Bro, nilifinya hiyo kitu.
Yeah, jo, hutaki kujua.
Right.
Mli arrest you at some point na Boni?
Hiyo day aliarestiwa. Niliarestiwa nikakaa jela ndani kitu 2 hours. But sasa wakakosa makosa ya kunishtaki nayo.
Oh, but hiyo si ile siku ya ulipatikana pale mbele ya parliament.
It's a different. Nilikaa tu 2 hours, 3 hours, nikakuja nikatolewa.
Oh, so ulitolewa na nani?
Nilitolewa, tulikuwa na tumbili. Alafu niko na malawa wengine wangori wangori wenye wananipea tu representation free. Msee akapiga tu simu hivyo tu ndio, alafu nikatoka.
Oh, okay. But hii story ya njaa sasa mnaionaje?
Okay.
723 animals, is this going to help? Because na feel kama Africa tunachomaga sana. Hatufai kuwa, hakuna vile hatufai kuwa tunasikia ati watu hawastarve Dubai, si ndio? Na watu wanastarve Africa. Dubai jo ni desert.
Yeah.
Najua waso tunajitetea na do, but z to mimi inamaanisha tu ni mafala, nini? They are not, what is it called? Do, corruption. Do inapotea kwa corruption. I think there are other ways. Like si nini hizo zina exist?
I don't think kuna ile boreholes, yes.
Zinaitwa ni boreholes. Yeah.
Kuna hizo ni aquifers, unasemanga aquifers. Kuna zile water tables zenye zinakuanga way down kwa surface zenye they use these special nini apparatus kuzi detect. There's some scientist alifika hapa Turkana akasema hizi ma aquifers ni mob mpaka they can, iko kwa episode moja ya Daring Abroad before sasa aende abroad officially.
Yeah.
Kuna yenye alidu hapa hivi na some nini, some European scientist. It was a very good nini, very good story. But akaambia nini, akaambia the county, the county governor at the time walikuwa wanataka a few millions. Sijui moja ilikuwa na cost around, what was it called, a few millions, not even more than 10. But ni kitu ingesaidia the county ama the region sijui how many years. Na akasema, so the story was being revisited, na akasema like there's nothing that has happened since apatiana hiyo finding.
Unacheki, like water is life, unacheki?
Yeah.
So cases za Namibia, I'm just saying kuna maybe the Namib Desert, ama sijui kama iko Namibia or anything. Tuseme kama ni nini, 'cause water is life. If you find water, you can irrigate some shit. I'm just saying. Unapata, I don't think kuna ile country Africa yenye
That's true.
Yes.
nini, money is just misdirected to people's pockets.
True.